Hali gani mwanafamilia wa channel kupendwa ya Michezo Online TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, tuendelee kukukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tuweze kumkumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, leo tukiangazia kunako viwanjani. Sasa kama tunavyofahamu kwamba msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajia kuanza hivi karibuni. Sasa ni kwamba vilabu vikiwa vinahitimisha swala zima la usajili kuelekea kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa kama tunavyofahamu kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshatambulishwa kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba kwa wachezaji ambao hawajatangazwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kama wachezaji wapya. Sasa wachezaji hao ambao wamesalia, kuna uwezekano mkubwa au ni uwezekano wa 100% ni kwamba kwenye siku ya Simba Day wachezaji hao wakaweza kutambulishwa rasmi kwenye tukio hilo muhimu ambalo huwa linafanyika kwa mwaka mara moja, hususan katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba kwa tetesi ambazo tumezipata kutoka vyanzo vya kuaminika, mmoja wa wachezaji ambao wamehusishwa na kutangazwa kunako siku ya Simba Day na atatambulishwa kama mchezaji rasmi wa klabu Wekundu wa Msimbazi ni pamoja na mchezaji anayefahamika kama Kabelo Dlamini. Mchezaji huyu amehusishwa na kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii ni kutokana na mchezaji huyo kuonekana moja ya sehemu na baadhi ya viongozi wa Wekundu wa Msimbazi wakiwa katika hatua ya mwisho ya kukamilisha au kujadiliana katika pande zote mbili, yani upande wa mchezaji na upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na inafahamika kwamba dili hilo limefikia 80% ili kukamilika, yani hadi kufikia hapo kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyo akaweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na mchezaji huyo nafasi anayocheza ni nafasi ambayo attacking midfielder. Kwa hiyo mchezaji huyu inaonyeshwa ni kwa namna gani Wekundu wa Msimbazi wanahitaji kuongeza nguvu kwenye upande wa midfielder, hasa kwenye swala zima la kuwa na wachezaji ambao wanaweza kutengeneza katikati au kuiswitch timu ikawa bora na ikawa nzuri, hususan katika swala zima la kuhakikisha timu inakuwa bora kila sehemu, yani inakuwa bora kila idara. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata habari zetu punde.